Nyumba za Kibarani saidi hii, ungekuwa mahali umekutana naye na hujui muulize unaishi wapi, angeruka akwambie naishi Makande. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyo mtu anaishi wapi? Kibarani, kwa sababu Kibarani ni mahali ambapo alikuwa amedharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kibarani ni mahali ambapo apangetamanika. Kibarani ni mahali ambapo hakuna mtu angesema mimi naishi Mombasa na kaa Kibarani. Badala ya kusema Kibarani, tuseme Bahati at least. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kule Kibarani kama ungesema watu wangekushangaa, kwani ni chokora? Kwa sababu Kibarani kulijulikana kwamba kunaishi. Haleluya. Kama uliambia mtu unakaaje bila unakaaje na wale machokora pale mahali palipodharauliwa, kumbe panaweza kuheshimika, kumbe panaweza kuheshimika. Sasa hivi ukiambia mtu ulikuwa wapi Sunday, anakwambia nilikuwa nimepoweka nyumbani, nikaona niende pale Kibarani nimalizie hapo siku. Na watu saa hizi wanatoka mbali, wanakuja Kibarani, wanakuja kurelax Kibarani. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuja tua Kibarani, imejulikana mpaka Ulaya. Ukifika pale unapata hata wazungu wamekuja tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kusema nini? Kwamba usidharau mwanzo mdogo. Hiyo maisha yako, hizo chuku zako Bwana amekuwekea katika mkono uzi. Hiyo sabuni yako Bwana ameweka katika mkono uzi. Usije ukaidharau kwa kutazama vitu vingine ambavyo ni vikubwa sana. Ukipita pale town unaangalia Naivas, unasema nikikuwa na biashara kama hii. Mwanzo wako mdogo unaweza kusababisha mambo makubwa. Mji wa Yerusalemu ni mji ulidharauliwa sana. Mji wa Yerusalemu ni mji ambao haukutamanika na watu katika mitaa ya Israeli. Kama ungemuuliza unatoka wapi, asingekwambia natoka Yerusalemu, kwa sababu Yerusalemu hakukusudiwa kwamba kunaweza kutoka kitu kizuri. Soma Mika 5:2 usikie kwanza vile mtu huyu anatueleza habari za Nazareti. Haleluya. Mika 5:2.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Bali wewe Bethlehemu Efratha uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
Baba, ninakushukuru ni kwa ajili ya neno hili. Tazama chombo chako imesimama mbele zako. Naomba Bwana unitumie, ruhusu Roho Mtakatifu wako ndani yangu akapate kunena nasi, akapate kutuelewesha, akapate kutusababisha tukashike neno hili na pia kulifanyia kazi. Roho Mtakatifu wa Mungu, chukua nafasi, nitumie mchana wa leo. Chukua usukani ukanene nasi. Asante Mungu wa Israeli, kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu wa Mungu, anatabiri mambo haya kabla ya miaka mingi ya Kristo kuzaliwa. Kwa hivyo anasema, na wewe mji mdogo Bethlehemu, mji mdogo ndani ya miji. Yaani anaongea katika hali ya kwamba mji huu ni mji ambao hauna thamani. Bwana Yesu asifiwe. Ni mji huu ambao hauna maana. Kwa hivyo akasema katika mji huo patatokea Mwokozi, patatokea Mtu atakaye ikomboa dunia. Lakini watu hawakuamini. Waliposikia habari hizi wakiambiwa ati kunaweza kuzaliwa mkombozi katika mji wa Bethlehemu, waliona kwa nini asizaliwe kule kwingine Yudea, kule kwa mfalme? Kwani asizaliwe kule Yudea kwa mfalme Herode, mpaka azaliwe hapa mahali pa kudharauliwa hapa Bethlehemu? Bwana Yesu asifiwe. Soma na Yohana ndio tuendelee sasa vizuri. Yohana 1:46 47, hiyo mistari miwili. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata tu unasoma. Kwa hivyo ni mji ambao uliitwa mdogo ndani ya maelfu ya miji. Ni mji ambao haukuthaminiwa, ni mji ambao haukufaa. Na hata Mwokozi anapozaliwa katika mji ule hakutambulika, kwa sababu hakuzaliwa katika nyumba ya wafalme. Alizaliwa mahali hapafai, mahali ambapo pamedharauliwa. Soma.
Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone, njoo uone. Basi Yesu 47. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama, Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake.
Haleluya. Nazareni anaambiwa kwamba kuna Mwokozi katika mji, anauliza Israeli, kwani kunaweza kutoka kitu kizuri? Iko question mark hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mwenye amesoma amesoma tu, lakini kuna question mark. Anasema kwani Israeli kuna kitu kizuri kinaweza toka katika Bethlehemu? Kwa sababu hawategemei kabisa, hawategemei. Wanapoona maisha ya kitu kile cha kudharauliwa, wanapoona maisha ya kitu kile ambacho kinaonekana hakina msingi. Na hata Yesu wakati anazaliwa walimtoa katika nyumba, mama huyu walimtoa katika ile nyumba wakampeleka kule, watu wamejaa, watu na akili zao, na Mwokozi anazaliwa. Lakini kwa sababu hawawezi kudhamini Mwokozi amezaliwa katika njia ya kudharauliwa, wakamwambia kwenda huko kwa nenda, kama huyo mama anaumwa mwambie aende huko penye ng'ombe zinakuliaga huko. Haleluya. Na huyu mama akaenda huko kwenye ng'ombe zinakuliaga na akapata kujifungua kule kwenye ng'ombe inakulia, kwa sababu watu wamejaa, watu wenye maana, watu wenye dhamani, watu ambao wanaonekana. Sasa huyu ni nani? Huyu mama tunamjua, si ni yule bikira? Kwanza hii mimba tunasikia alizaa nje, kwa sababu rumors zilitembea. Yaani roho ya madharau inaweza kuwa juu ya maisha ya mtu, roho ya kudharauliwa. Watu wakikuona wanakuona hauna maana. Watu wakikuona wanaona hakuna kitu unaweza kufanya. Wanajua maisha yako iliisha, wanajua maisha yako haifai. Wakikuona kama kuna histori mbaya wanaweza kuongea, wataongelelea juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu ambao wana heshima zao, kuna watu ambao wana maisha yao mazuri, wana kazi zao kubwa, wana biashara zao vikubwa. Wewe ukikuja na hiyo biashara yako ya nchuku, wanakuona kuwa wewe hauna maana. Lakini nataka nikwambie nini mchana wa leo, mwanzo wako mdogo ndio Bwana anafanikisha. Bwana haangalii vitu vikubwa, Bwana haangalii umaarufu wa mtu. Bwana anatumia kitu ambacho kimedharauliwa. Mji huo ambao hamutegemei, mji huo ambao mmeudharau kwamba hakuna kitu kinaweza kutoka, basi mji huo kunaenda kutoka yule mtu ambaye anatawala dunia na anatawala na mbingu. Haleluya! Anatawala dunia na anatawala na mbingu. Ikawa ni mji umedharauliwa, amezaliwa kwa nyumba ya carpenter. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia kwa nyumba ya carpenter, kitu ya kwanza yenye utakutana nayo kama si mawe ya kukalia, utakutana na mtungi wa maji. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu kila akiunda kiti akiweka kwa nyumba, hata mwenye hataki kununua akikuja tena anamwambia hii kiti yako ni kizuri, si uniundie kama hiyo, anamwambia chukua hii, nitatengeneza nyingine. Anataka pesa. Kwa hivyo nyumba ile ya kina Yusufu, nyumba hiyo ya Yusufu ilikuwa ni nyumba ya umasikini. Yesu amezaliwa kwa familia ya kudharauliwa, kwa familia isiyoonekana, na hata katika mji huo ambao haufai kwa macho ya mataifa mengine, mji huo mdogo, mji ambao hauhesabiki katika mataifa mengine. Haleluya. Akazaliwa huko kwa nini, na akakaa pale, na watu wakakaa kwa manyumba wakalala usiku vizuri. Na hata watu ambao Mungu aliwapatia habari ni Mwokozi walikuja walimpata Yesu kwa ori la ng'ombe. Na wale wako pale wako tu, nao wamekuja na manimani, wamekuja na vitu vizuri kwa sababu ya Kristo, kwa sababu ya huyu Yesu ambaye amezaliwa. Lakini wale ambao wako pale wanashindwa, nao wanafanya nini? Hata nyota imesimama, lakini kwa sababu si wataalamu wa nyota, wanaona ni nyota za kawaida. Wanasema hawa wamepotea njia. Kwani kwa Yusufu ndio wangekuja tu na hizi manimani na dhahabu zao kuletea mtoto mwenye amezaliwa? Hakuna nyumba nyingine wangepeleka, kwa sababu ni maisha wanayoishi ni maisha ya kudharauliwa. Lakini Yusufu hakujidharau, alijua kuna yule wa kusababisha mambo makubwa katika maisha yake. Mchana wa leo nataka nikwambie, usiangalie jinsi maisha yako ilivyo, usiangalie jinsi unakaa, usiangalie jinsi unalala njaa, usiangalie jinsi hauna kazi. Bwana hako tayari mahali hapo ambapo hakuna kitu, hako tayari kufanikisha, hako tayari kukupeleka viwango vingine. Jambo kubwa ni wewe kujua niko na Mungu mwenye mafanikio, niko na Mungu mwenye uwezo, niko na Mungu ambaye anasababisha mahali hakuna kitu kunakuwa kitu. Ukiwa na Mungu kama wewe, nataka nikwambie kwamba una ushindi mkubwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Una ushindi mkubwa. Usiangalie jinsi watu watakusema. Walisema mji huo, wakamsema na Yesu, wakasema ni mtoto wa seremala. Hata wakati anapelekwa wakfu, watu matajiri walikuja na ng'ombe zao, matajiri walikuja na fedha zao, lakini yeye hakuweza kuafford hata kununua njiwa. Akakuja na kinda, yani mtoto wa njiwa ndio ameweza tu kuweza kununua, akauleta katika madhabahuni, lakini amebeba Mwokozi, amebeba yule anatawala dunia na mbingu, amebeba yule ambaye vitu hivi vyote ni vyake. Nataka nikwambie mchana wa leo, wacha kujidharau, kwa sababu hatua yako ndogo itaenda kusababisha mambo makubwa, kwa sababu hatua yako ya kuchekelewa, kwa sababu maisha yako ya kuonewa, wamekuona masikini, wamekuona hufai, wamekuona huwezi nunua hata keto, wamekuona huwezi kula, wanaona maisha yako ni shida, wanajua hata watoto wako watasoma. Nataka nikwambie, simama na huyo Kristo vizuri, tanguliza Kristo mbele yako, maana yeye pekee amebeba neema yako, amebeba mafanikio yako, amebeba ushindi wako. Kama utakaa na yeye vizuri, nataka nikwambie, hatatumia vitu vikubwa. Anasema anatumia vitu ambavyo ni vitu vinyonge. Yesu anatumia vitu vinyonge, anatumia vitu vya kudharauliwa, anasababisha mambo makubwa, ili vitu vikubwa na vitu ambavyo vimeheshimiwa vipate kudharaulika. Bwana Yesu asifiwe. Hati nilikuja Mombasa, nimekaa miaka mingi sina kazi, nimekaa miaka mingi sina kitu cha kufanya. Ukiangalia wengine wanaishi katika majumba mazuri, nataka nikwambie usiangalie hiyo, angalia yule umembeba, kwa sababu ndio mwenye hizo vitu. Anaweza kuachilia wakati wowote ametaka, anaweza kukufanikisha wakati wowote anataka. Wacha kujali ile hali ilivyo, endelea kumtumainia. Watu watafanya kwako stori, wakuita majina ambayo haifai, waseme.
Yule ombaomba, ni nini kinaweza kutoka kwake? Waseme yule hana maana, yule mtu hana kazi, wakuite mwizi, wakudhalalishe mbele za watu. Lakini nataka nikwambie kwamba kuna Kristo anakujua, anataka kusababisha wale wanaokudharau, wale wanaokuonea, anataka kusababisha ya kwamba wapate kukusalamia kwa heshima, wakati atakufanya chombo kingine kikubwa. Ni wewe kumtegemea tu. Wacha kusema nimeisha, wacha kusema naangamia. Kristo yuko kwa ajili yako. Yesu anaenda kukuponya, kukutoa mahali ambapo uje amini. Utashangaa na nimefikaje hapa. Wafalme 18, Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 mstari wa 44 na 45. Yesu anaenda kukutoa mahali uko, kwa sababu atafuti wenye nguvu, atafuti waliosimama, atafuti washindi, anatafuta wale wanaonekana kushindwa. Anasema anatafuta wale wamefika mwisho, ambao wanasema Bwana, mimi mahali nimefika tena sioni matumaini. Alafu Kristo anaanzia hapo, akuonyeshe ni Mungu, akuonyeshe anaweza. Anaanzia hapo, hatua zako anaanzia hapo, ushindi wako anaanzia hapo. Hiyo hali ambayo unapitia, hiyo maisha ambayo unapitia, wakati umefika ICU, magonjwa yanakumaliza, unatumia hewa ya kununua, ndio Bwana anaanza kujitukuza ili aanze kukutumia. Wakati wamekusema umeisha, wakati wamekusema umekufa, na ndio Bwana anakuinua wapate kukuona tena katika macho yao. Soma Mfalme wa Kwanza. Cameraman usilale.
Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda uambie Ahab, tandika ushuke, tandika ushuke, mvua isikuzuilie. 45. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mvua imepotea miaka 3, hakuna matumaini, watu wamekufa, watu wameangamia, na hakuna matumaini katika nchi hiyo tena. Na watu wamejua kumbe siku za mwisho zimefika, kumbe dunia itaisha kwa jua, mito zimekauka, hali imekuwa si hali, nyasi zimeungua, kila mahali ni vumbi. Kitu unaweza pata nacho mwanadamu ni mafua tu, kwa sababu ya vumbi ambayo imewapiga. Hakuna kitu cha muhimu unaweza pata nacho mwanadamu, na wamefika mahali wakasema tumekwisha. Lakini mtu wa Mungu akaanza kumuita Mungu, kumwambia sasa leta mvua, na akamtuma yule mchakazi wake akamwambia, enda uangalie kama utaona mawingu kule nyuma ya milima. Haleluya. Kuna vitu vingine ni lazima ukuwe mvumilivu. Wacha kuangalia hali yako ya udhaifu, kuwa mvumilivu kwa hali ya udhaifu, kwa sababu uvumilivu wako ndio utasababisha kushangaza watu. Uvumilivu wako wa kuvumilia na Yesu. Wajua kuna mambo yanaweza kuja, ukaamua kupita njia sio njia, ukaamua hata kuiba. Wakati unaiba umepoteza matumaini, umepoteza vitu vya msingi ambaye Kristo ameweka mbele zako. Akamwambia mtumishi wake, nenda angalia mawingu. Mtumishi wake akaenda. Ukumbuke sio karibu, kwa sababu hata sisi tukianza kuangalia mawingu tunaona mbali. Kwa hivyo kule kwenye macho yetu haifiki, ndio huyu mtu anatuma. Akaenda mara ya kwanza, akarudi amechoka, akasema, Bwana, mawingu yako bluu tu na sioni kitu chochote juu ya mawingu. Watu hawa wanataka Mvua, lakini bado ripoti ni kwamba hakuna kitu. Mahali hakuna kitu ndio Bwana anataka ili asababishe kitu kiweko. Kesho useme ni Bwana, wakati nilikuwa naangamia, wakati nilikuwa sina kazi, wakati nilikuwa sina maisha mazuri, wakati nilikuwa ninalala kwa baranda jioni, ndio kesho asubuhi niamke nisumbuke nitafute mahali mtu ametupa chakula kwa pipa nikule. Bwana ukishafika hapo, anataka mtu wa aina hiyo akapate kusimama naye, akapate kuonekana yeye ni Mungu, ajidhihirishe ndani ya maisha yake. Anahitaji uvumilivu. Amechoka, kaambiwa rudi, akarudi tena, akarudi tena mara ya pili, akasema Bwana hakuna kitu. Akamwambia hakuna kitu, umeona kabisa. Haya, rudi. Akaenda mpaka mara ya saba, na mara ya saba anakuja, wakati alichaza namba ya Mungu, anakuja na ripoti ya madharau. Sisi tunategemea mvua, ndio tunakutuma uende uone kama mawingu yamejaa upande ule. Akarudi na ripoti ya madharau, akasema Bwana, hii nimeenda hii mara ya saba, lakini kitu kenye nimeona ni wingu kama mkono, yaani mkono huu hapa ni wingu kama kanja chakula. Anayejua masababisho ya Mungu akamwambia, nenda mwambie mfalme atandike punda hasa aende haraka haraka, kwa sababu mafuriko yananyesha, kwa sababu baraka zimeongezeka, kwa sababu mafanikio yamekuja, kwa sababu kazi hiyo uliyoitafuta imepatikana, kwa sababu ile hali ulikuwa unapitia imeisha, hakutawaka jua tena. Kama umeona ile wingu ambalo umeliita kwa madharau kama mkono, nataka nikwambie Bwana anaenda kusababisha mambo makubwa. Bwana anaenda kusababisha mafuriko katika mji huu. Bwana anaenda kusababisha mambo ambayo hauelewi katika hiyo hali ulikuwa unapitia, ukijiona mnyonge, ukifanywa mnyonge, wakisema wewe huwezi, wakisema wewe ni ombaomba, wakisema huna maana, ndani ya ICU walisema utakufa, kumbe Bwana anataka kukuinua. Wakasema mtu yule umeona leo vile amekonda, ni ukimwi inamsumbua, kumbe wewe ni mzima. Ni Bwana anataka kukupatia afya. Bwana anataka kubadilisha maisha yako, ili waliokujua kama umekonda waone kama umenona. Bwana ana mambo ambayo anataka kutenda mahali ambapo kuna unyonge, mahali ambapo hakuna mafanikio, na mahali Bwana anatafuta. Akamwambia mtumishi wa Mungu, kuna kama wingu kameonekana kule kwa bahari kama mkono. Mtumishi wa Mungu akaambia watu, anzeni kukimbia kwa sababu mtanyeshewa. Kwa miaka 3, muda huu wote tumeishi mahali ya shida, wewe unatuambia tutafanikiwa na njugu hii. Babu zetu waliuza lakini hawakufanikiwa. Haijalishi babu zenu, kwa sababu labda hawakukuwa wamembeba yule mwenye mafanikio, lakini yule nyinyi mmembeba ana mafanikio makubwa. Ni nyinyi hamjajielewa, lakini kama mngeelewa mngetumainia. Na hahitaji mambo makubwa, anasema anabariki tu kitu ambacho kiko katika mikono yako. Kama hauna kitu katika mikono yako una hatari. Tafuta tu kitu uweke katika mikono yako, ili Bwana atakapouliza umwambie nina kitu hii. Wakati umefika mwisho, wakati huwezi kusonga mbele. Musa akifika pale mwisho, hakuna njia, hakuna mafanikio, anaona kuangamia nyuma yake, anaona maadui nyuma yake. Wakati anafika pale, Bwana akamuuliza una nini mikononi mwako? Akaona nina kiboko, na kupitia kiboko hiyo Bwana akafanikisha njia. Atakupitisha mahali ambapo unaona hapawezekani. Endelea kumtumainia, usimwache Bwana kwa sababu ya vitu unapitia. Vitu hivyo ndivyo Bwana anataka kusababisha. Ndio maana nimekupatia mfano wa Kibarani leo. Hata ukitoka hapa unaweza kusema wacha niende kurefu huko Kibarani. Leo utakula Kibarani, leo utakunywa Kibarani, leo utapata starehe zote pale Kibarani, wakati ambapo kulionekana hakuna kitu. Haleluya! Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Wacha kujiangalia vile ulivyo, wacha kujiangalia vile watu wanakusema. Wewe unaweza kukuwa mtu wa maana.
Hata Yesu alipoenda, alipofahamiwa, wakati walisikia mtaa huo kwamba kuna mtu ametokea, wakaanza kupata kweli ni kama mji huo umeanza kupata nguvu, wakasema watoto wauawe, na Yesu akahamishwa Misri. Wakati Yesu anatoka Misri, alienda mahali panaitwa Nazareti, ili aitwe Yesu Nazareti. Nazareti kwa lugha ya Kiyunani ni madharau. Bwana Yesu asifiwe. Ama Nazareti unaweza kusema ni mkate. Haleluya. Kwa hivyo wakamuita bado jina la madharau, lakini wanamuita mwana wa Mungu ambayo hako tayari kukaa katika mkono wa kiume wa Mungu. Naongelelea leo mwana wa Mungu ambaye amepokea Kristo, ambaye anadharauliwa, ambaye anachukiwa, ambaye haonekani. Ndugu zako wakuoni, wanakuona wewe ni balaa, shangazi zako wakutaki kwa sababu ya hali yako. Kesho watakutafuta, kesho watakutafuta wakitaka msaada wako. Leo wanaona una msaada kwa sababu ya maisha yako. Maisha umeishia uchochole, maisha umeishia umasikini. Bwana anajua, anataka kusababisha wajue kwamba yeye ndiye wa kuinua pekee, yeye ndiye wa kukupeleka juu. Usijali na hali yako, endelea kumtumainia Bwana. Haleluya. Endelea kumtegemea Kristo. Kristo pekee atakuwezesha. Kristo pekee atakusaidia. Haleluya. Hebu soma hiyo Mathayo hiyo ambayo tunaongelelea Yesu akaitwa Nazareti ili litimie neno la Yesu wa Nazareti. Kama kuna kitu mtu wa Mungu anapitia ni madharau, ili Bwana aonekane yuko naye. Lakini ukikaa maisha tu ya kawaida ya maisha ya kitajiri, ni nani atamjua Bwana katika maisha yako? Ishi, furahia hiyo maisha unaishi, kwa sababu siku moja hautayaona katika maisha yako, wakati Bwana atakupeleka katika hatua nyingine. Akamtoa mtoto wa Nathan, Nathan ambaye baba yake ni Sauli, akamtoa mtoto wa Nathan ambaye ni kiwete, akaenda kuishi mahali kwa machokola, hana nyuma wala mbele, mashamba zao zikachukuliwa. Nathan akabaki masikini, wakati baba yake alikuwa mfalme, wakati Sauli alikuwa mfalme mkubwa, lakini Nathan akaendelea kuishi maisha ile ya mateso, na watu wakawa wanamsema, wanamuongelelea vibaya, wakasema baba yako, babu yako alikuwa mfalme, alikuwa na mashamba kila mahali, kwa nini unaishi maisha hii? Biblia inasema ya kwamba kijana yule alikuwa analala katika nyumba ya magari, alikuwa hana mahali pa kukaa, alikuwa anaishi maisha ya shida, alikuwa anakula kwa pipa, hana mahali pa kukaa. Lakini wakati Bwana alianza kusababisha kumwinua, watu walishangaa. Anasema Mfalme Daudi alijisumbua, akauliza katika nyumba ya Sauli hakuna mtu hata mmoja alibaki. Akaambiwa kuna mtu alibaki, mtoto wa Nathani ambaye ni kilema, anaishi kule mtaa ambao ni mtaa wa kudharauliwa. Akawaambia, nasema hivi, nendeni mkamlete. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ameanza kumuinua. Waliomsemanga huyu kazi yake ni kulala njaa, waliomsemanga huyu anafanya nguo moja kutoka mwisho wa mwezi mpaka mwisho wa mwezi, hata kutoka Januari mpaka Januari. Sasa Bwana ameanza kusababisha chakula, Bwana ameanza kusababisha mavazi, Bwana ameanza kusababisha maisha mengine ya ajabu. Hata kama mtu aliishi hapa na kwao waone wapi. Sasa nataka nikwambie kwamba Bwana ameanza kusababisha ndoa. Watu hawa kwao ni matasa tu, lakini sasa Bwana ameanza kusababisha watoto, ili wale waliowasema wajue kuna Mungu anaishi, hata kama watakutukana vile walimtukana yule mama, wakasema hana mtoto, na mama akabadilisha moyo wake, akamwambia Bwana, ninajua ulijua kuniweka katika hali hii, na sasa kupitia hali hii najua utasababisha. Biblia inasema akapata watoto. Haleluya. Kwa hivyo Nathan, yule mtoto wa Nathan alipoletwa, Mfalme Daudi alimwambia njoo, na yeye alikuwa anaogopa, anaingia kwa nyumba ya mfalme, akajaribu kusujudu, akamwambia usinisujudie, kutoka leo Utakula pamoja na mfalme hapa, kwa sababu hii mali ni yenu na mashamba ya baba yako yote ninakuregeshea, na utakula mezani kwa mfalme siku zote, ufalme huu ni wako. Haleluya! Ametoka mahali ambapo ni madharau, wanasikia leo mtoto huyo, wanasikia leo amekuwa katika nyumba ya mfalme na wanakula na mfalme, ikawashangaza. Haleluya! Ndio Yesu anasema nini? Mtakula meza na wakubwa, lakini hamjawahi shika hiyo. Na kwa nini mnaumia? Mnajisumbukia wenyewe. Wacheni kujisumbukia wenyewe. Kuna yule anataka kuwasumbukia ninyi. Mkijisumbukia wenyewe, mtangojwa siku mtasema Bwana, tumefika mwisho. Ataanza hatua ya kuwapeleka viwango vingine. Wacha kujisumbukia mwenyewe. Huwezi badilisha hata nywele yako moja nyeusi kukuwa nyeupe, ama nywele yako moja nyeupe kukuwa nyeusi, huwezi. Kwa hivyo wacha kung'ang'ana na maisha haya, kwa sababu Bwana anataka kukusumbukia. Bwana anataka kukupeleka hatua nyingine. Endelea kumtegemea Bwana, endelea kushuka kwa magoti, ukiongea na Mungu wako, ukimwambia Bwana siwezi, kila kitu sema siwezi, kila kitu sema mimi siwezi, kwa sababu kuna yule atakuwezesha. Usishangae na hali unapitia, ni mapito. Mataifa wamjue Bwana. Unapitia shida hii, mataifa wamjue Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu aliyekatwa mikono akatupwa kule Patma katika ule mji, lakini akaona kama amewachwa na watu wakajua amekufa, kumbe anaandaliwa na Mungu apate kuandika Biblia, aandike ufunuo, alete ripoti kwa watu. Bwana akasababisha mikono ya mtu huyo ikamea, miguu ya mtu huyo ikamea. Wewe ni nani ambaye Bwana hawezi kukutoa mahali ulipo? Kwa nini unajitesa? Mawazo yako yote umewacha Mungu, unafuata vitu vya dunia, ndio maana unaangamia. Mrekelee Bwana, mwambie maisha yangu ninakupatia, sitajisumbukia kwa sababu siwezi. Wacha wewe uniwezee, wacha wewe unipiganie, wacha wewe uniongoze, wacha wewe unitetee katikati ya maadui hawa, katikati ya madharau haya, katikati ya mateso haya, katikati ya magonjwa haya. Wacha wewe Bwana unisaidie, wacha wewe Bwana unitetee, kwa sababu siwezi kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Soma ile kitabu nilikwambia, Matthew 2:23 peke yake. Matthew 2:23.
Akaenda akakaa katika mji ulioitwa Nazareti, ili litimie neno lililonenwa na manabii, ataitwa Mnazorayo.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani uitwe mkate. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya madharau, uitwe jina la madharau. Kwa nini? Kwa sababu Bwana anataka udharauliwe ili akuheshimishwe. Wewe utaheshimishwa vipi? Ama utasemaje anaheshimika wakati hujui madharau ni nini? Wacha waseme bila sisi angekufa huyo, bila sisi angeangamia. Sisi ndio tunamsaidia. Bila sisi watoto wake wangesoma. Bila sisi ile kazi angepata. Madharau. Bila sisi mtu huyo hangeishi. Madharau, kwa sababu kesho wakati utaheshimika, utajua heshima ni nini. Bwana anataka kujitukuza katika maisha yako. Maisha mengine yanaweza kuwa machungu, yanaweza kuwa shida, yanaweza kuwa mateso, lakini endelea kumtumainia Bwana. Usijali na kikombe kilicho mbele zako, mwambie Bwana, kama ni mapenzi yako, wacha kikombe hiki nikinywe, kwa sababu ninajua unajua utanisaidia, utanitetea. Haleluya. Ndio unaona hata hiyo kanisa la Israeli ambalo watu wanaenda tua linajulikana sana, wanasema lilijengwa mahali Yesu alisulubiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hilo linaitwa Mkate. Bwana Yesu asifiwe. Na Wapalestina walitaka kulipomoa, na hata hiyo jina Palestina katika Kiarabu ni mkate.
Yaani wakijaribu kuleta kuenjoy kanisa ili la Waisraeli. Kitu kenye nataka nikwambie tu ni muhakikishe mnakaa na Mungu vizuri na kupeleleza Mungu anataka nini. Shetani asije akaingia na akanyakua baraka zenu wakati mmelala. Shetani asije akanyakua baraka zenu wakati mmemwacha Mungu. Haleluya. Ili kanisa ambalo unaliona sasa hivi liko huko Israeli, ili kanisa hata Waisraeli wenyewe hawakujenga. Wakati Kristo miaka ya 33.